Mungu atatuma malaika katika maisha yako
Spirit to serve you. God will send an angel in your life
wakati umetoka jangwani.
with the time when you depart out of the wilderness.
Ili utoke jangwani, lazima ujue kuna wakati Mungu anaruhusu kukaa kwenye maji.
For you to get out of the wilderness, you have to know there is a time God allows you to stay in the water, and there's a time God allows you to go through the wilderness.
Kuna wakati Mungu anaruhusu upite upepo. Mungu anaruhusu ziki.
God will allow danger.
Mungu anayeruhusu ziki alikuamini kwa hiyo ziki, ndio maana uko hapo.
The God who allows danger trusted you in that danger. That's why you are there.
Anajua utatoka.
He knows that you will be victorious.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hauwezi ingia kwenye jaribu yoyote ambayo hautaweza.
You cannot get into any temptation that you not be able to overcome.
Ukiona jaribu yoyote katika maisha yako, Biblia inasema kwa Yesu yuko kwenye maji, malaika huyo ya Bwana anampeleka jangwani.
You see any temptation in your life, Bible says that Jesus is the water, and the angel, the Spirit of God takes him to the wilderness, knew that the wilderness will not kill him.
Alijua jangwa halitamuweza Kristo. Kwa hiyo wakati wowote unapotembea katika maisha yako, unapoona baraka za Mungu, unapoona mbingu imefunguka, jua unatembea na kuzimu nako kunafunguka.
And any time when you're walking in your life, when you see the blessings of God, when you see the heavens open, Know that
Kuzimu kunafunguka.
know that also the hell is opening.
Wakati wowote unapoona baraka nyingi,
Anytime when you see the blessings of God overflowing you, also the hell is opening up.
kuzimu kunafunguka. Na usipokuwa makini, kuzimu inaweza kukubeba.
And if you're not keen, hell will carry you, will take you.
Kwa hiyo baraka yoyote Mungu anakubariki,
Anytime the blessings of God are upon you, remain in the word of God.
baki ndani ya neno la Mungu, baki kwa Mungu.
Remain in God.
Shida, watu wengi hawajui mbingu inapofunguka, umepata safari, umepata mume, umepata mtoto, umepata pesa, umepata nini, hawajui kama na huku kuzimu kunafunguka.
The problem, many people, they do not know that when the heavens open, that you have maybe, you have a husband, you have a breakthrough of a child, maybe money, you have whatever it is. They do not know that the other side, hell is opening its mouth.
Na ndipo hapo mtu anaanza kujiinua.
And it's just to those people who are being proud.
Ulikuwa nasalimiana usalimiani,
Maybe you were greeting people, no longer greet people.
ulikuwa na moyo wa chini, unaonesha sasa watu, mtaniambia nini nyinyi?
You had a humble heart or spirit, and suddenly you begin showing people what are you going to tell me?
Hakuna chochote mtaniambia.
There's nothing you can tell me anyway.
Jua mwanzo wa kiburi ndio mwanzo wa anguko ya mtu.
Remember, the beginning of your pride, it is the fall of your life.
Mtu yoyote anayejiinua,
Anyone who lifts himself in pride, and you are there, you may be beating up the drum so much, it will break, it will burst.
kipiga ngoma sana, inapasukaka,
It will always burst.
inapasukaka. Kama Mungu amekuinua, jua kuna jangwa,
If God has lifted you, know there is a reason.
kuna jangwa.
Oh, there is a desert or a wilderness.